Wala mwito wake. Nitajua kitu ninachofanya, kitu ninachosomea, kitu ninachojifunza ni sahihi kwangu. Kwa hiyo point, kwa maana karama ya Mungu haina majuto wala mwito wake. So niko eneo sahihi, sina majuto. Ukishaona fanya jambo mara kadhaa umekuwa mtu wa majuto, fikiri mara mbili. Ukishaona unasoma na umefeli ukawa na manung'uniko, badala ya kuwa na mtazamo wa namna gani ya kuendelea mbele, manake fikiri eneo lilopo. Saa ingine nimevamia kambi wakati niko Excellent College nikiwa nachukua masomo ya CO Clinical Officer. Tulikuwa na bwana mmoja ambaye yeye alikuwa anasoma, lakini moyoni mwake na fahamuni mwake hakuwa na picha ya kile anachokisoma. Kwa mara kadhaa akifeli, ukizungumza naye anazungumzia wazazi wake, baba bana, yani baba, mimi nataka niwe mwanajeshi, lakini baba, yani baba, baba. So yule mtu kwa sababu sio nafasi yake na sio sehemu yake, badala chukue hatua ya anguko alilolipata, ananung'unika. So ukishaona kuna mahali umekwama, ukaanza kuona manung'uniko juu ya watu, fikiri mara mbili, fikiri mara mbili. So eneo lako utalijua kwa sababu unachokipata upate ukose, bado moyoni mwako kuna tumaini. So anasema karama ya Mungu haina majuto, huwezi kujuta wala mwito wake. Ni sawasawa na wale ambao wako kwenye ndoa. Utaona mtu yuko kwenye ndoa amepigwa na mume wake, amekimbia ndoa. Kwani kujua kwenye ndoa kuna kupigwa? Sometimes unapigwa bana. Muda mwingine unavurugwa kabisa, unashindwa namna ya kuelekea. Kuna mtu aliwahi kuniita kwenye ndoa yake, amesontwa na mume wake, amesontwa hivi, akachukia, akakimbia ndoa, eti hawezi kunisonta kama Elisa, baba yangu mama yangu hajawahi kunisonta. Nikajua huyu haelewi maana ya ndoa, alivamia kambi ya watu wengine. Niliwahi kuona wakati niko chuoni, mtu mmoja nilimtukana mpenzi wake, alafu yule dada akadrei kabisa, akatoka kwenye position, akasema huwezi kumtukana kabla hajanyoa, si akinyoa. Nikamwambia, sasa mahusiano wewe umekosea, nataka ulelewe. Mtu anayekupenda lazima unapofanya kibaya akukemee. Asiyekukemea maana yake hakupendi, anayekukemea anakupenda. So ndo ile simu imepiga namba ieleweki, mtu namuuliza kulikoni? Lazima abiria chunga mzigo wake. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. So eneo lililopo utaweza kulijua kama ni sahihi kwako kulingana na namna unavyopokea taarifa ya chochote ambacho kimetokea. Sasa nilikuwa nakupa kidogo uone, hilo sio somo langu ambalo nimekuletea mbinu za kutimiza maono. Na jambo la kwanza nimekwambia,